Rafiki yake huyu ana wake wawili.
Lakini mtaalamu, mbona mimi na mwanamke mmoja tu?
Ulikuwa na mke ukaenda kwa mtaalamu, baada ya hapo ukapata katoto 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 katoto. Nisikilize kijana, usiwe kama mbuzi anaomiliki mama na mtoto. Dauda, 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 Dauda. Yule mtoto uliyomzaa kwa sasa ni mke wako.
Unamaanisha nini mtaalamu?
Labda nikukumbushe, wakati unatoka shambani umevaa shati jeupe na kofia hii hii na jembe begani, njiani kukutana na viatu vyeupe pe. Dauda, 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 Dauda.
Yeah, nilikutana navyo ndio.
Ulikaribisha jini. Baada ya hapo ukaliweka ndani, na huyo ndiyo mkeo. Kuna siku umeamka asubuhi ukakuta pameloa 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 na mvua. Nasema uongo?
Ni kweli.
Kwa yule mtoto ni jini lilitokea baharini. Baada ya hapo lilikuwa limejianika kwenye jua lipate starehe, maana linapenda jua. Ukavipenda viatu, ukalibeba, ulivyoliweka kifuani ndio ukalikumbatia. Na siku naenda kwa yule mtaalamu, ilikuwa ni jini lenyewe. Unaguna?
Sasa mtaalamu, tamsaidiaje rafiki yangu?
Tayari kashamaliza kila kitu, viungo, firigisi, kila kitu, na mimba juu. Kwani leo alikukwambia una mimba?
Nimenitamkia kweli.
Sasa nitakusaidia kijana.
Ndio
Nitakusaidia baada ya siku hizi
Tatu.
sehemu ya ziwa, asubuhi saa 12 tukutane pale wanapochotea maji, wanapopendelea sana, maana ndipo lilitokea hapo. Unanielewa
Ndio.
Ndio tunakuelewa.
kijana?
Na mtaalamu.
Kama hataweza inabidi umpitie
Ndio mtaalamu, tampitia.
ili nikarekebishe katikati ya ziwa. Japo tutasimama katikati ya ziwa, tutakuwa tumeninginia humi miguu wote, tunaelewa tu, tunaelewa tu. Samahani, tunaelea tu. Unanielewa?
Ndio.
Sitaji kupinga masharti yangu.
Ndio mtaalamu.
Kwa hiyo nendeni, viatu mjitwishe kichwani, mkiacha kukeuka masharti.
Zima hiyo simu.
Naotesha jipu kwenye makalio hapa hapa. Naomba mwende.
Unatualia bwana.
Ondoka. Ameloa, ameloa, amenyeshewa na mvua tayari. Kijana. Kiliwazaza kilibayaye kali kalibome kitititi kilimbayaye kali. Unafikiri mchezo? Unakuja ho sijui na nini, si umeataka mwenyewe. Wakati siku lenyewe linaingia, unanyenga, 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 mara mba mimba. Sasa hivi unaanza kulia mara he, sijui nina nini nina nini, utakauka eh? Utakuwa kama misi eh? Baada kama mimi ningelikuwa jini, ningelikubebesha mimba nti kwa naumwa nini? Napenda penda nguo za watu. Asante. Dada, mmejia nini kwangu? Mmejia nini kwenye kiringe cha mbande na mbande, kuni na kuni, mbata na mbata eh?
Naomba uachane na shughuli zote unazozifanya kwa Simon,
Eh?
la sivyo litakalokutokea usije ukanilaumu.
Sikiliza mudada, wewe mimi ni mtoto mdogo, nyie wote ni watoto wadogo. Ha, nataka nini?
Usipofanya hivyo, basi utajua mwenyewe litakalokutokea.
Ah, kwangu kwenye himaya yangu hapa hapa mnakuja kunipiga biti. Sasa sikiliza. Oh, nakupiga biti. Mimi sitaki kufuatilia maisha yangu. Wamekutana kitu cha moto.
Yuko wapi? Sielewi. Uelewi nini sasa? Labda atakuwa duniani.
Lakini bado katika hili nina wasiwasi mkubwa sana kwenye familia yangu. Sasa ndugu yangu, mimi nisikuficha, majanga yamekuwa ni mengi, sielewi.
No, ni kweli.
Simon, kwa nini hutaki kunielewa? Hivi ni mara ngapi nimeshakuonya usiende kwa mganga, lakini hutaki kunielewa kwa nini?
Wa Simon. Mbona sielewi?
Wewe kaa kimya.
Hata mimi sielewi pia.
Nimeshakuzuia usiende kwa mganga, lakini kwa nini unalazimisha? Hata sasa hivi si ulikuwa unaelekea kwa mganga?
Ah, hapana.
Sasa unakataa nini? Yaani mimi kila kitu chako nakielewa. Yaani kila unachokifanya mimi nakijua. Simon, mbona hutaki kuwa muelewa? Yaani mimi mpaka naacha mambo yangu huko nakuja duniani kwa ajili yako. Simon, sitaki uniendee kwa mganga. Na kama hutaki kunisikia, basi mimi nitakuwa nitakueleza. Wewe siwezi kukuua kwa sababu wewe ni baba wa mwanangu. Siwezi kufanya hivyo.
Nifa, naomba tuondoke.
Kuna nini?
Naomba tuondoke, hali ya hewa hapa sio sahihi. Nifa, tuondoke.
Msiogope vijana, tunaweza tukaenda.
Yeah.
Ifuateni.
Nifuateni.
Twendeni. Ingia, ingia, ingia. Naomba mgeuke.
Ombe. Sasa tunalikabili hili jini linaokusumbua. Naomba unyoshe mkono, nyosha mkono, shika, nyosha. Haya, nitaweka hii fimbo alafu nitainyoosha. Unatamka mambo yako yote ili jini likukimbie. Tunapomimina hii dawa nalo lio linaangamia. Mimina, tamka, tamka, tamka.
Naomba liache kunisumbua na linikome kabisa kwenye maisha
Kelele. Hivi wewe ndo unajua kwamba wewe ni sababu hadi mimi nakosa furaha, si ndio? Sasa leo nakuua.
yangu. Niwe huru, yani niwe huru na familia yangu, niwe free, nisihangaishwe, nisisumbuliwe. Ni hayo tu. Yani lisinisumbue, linikome kabisa. Yani niwe huru na maisha yangu, niwe huru na familia yangu, ni enjoy maisha.
Salma.
Tayari kwisha kazi, tunaweza tukaendelea na mambo mengine. Nendeni, nenda.
Iya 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 kinyamkela iye iye kinyamkela iye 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 kinyamkela iye iye kinyamkela iye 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 kinyamkela iye iye kinyamkela iye iye.
Huyu mganga sijui ukoje, yaani kaniharibia kila kitu. Kwa hiyo tufanyeje sasa Nifa? Yaani ananifuatilia sana, karibu kila kitu. Na hapa najihisi sina nguvu kabisa. Naomba turudi tu nyumbani. Nyumbani tena? Ndio.